Naga habari yani unaupokeaje msiba? Mara nyingi unaupokea katika huzuni na masikitiko makubwa na vitu kama hivyo. Lakini masikitiko yanapozidi pale marehemu au mtu ambaye amefariki, una ukaribu naye kiasi gani na vitu kama hivyo. Kwa Pancho, kwa upande wangu mimi Pancho, ukiacha kazi ya muziki alivyoanza, lakini Pancho tumekutana naye kabla watu hawajamjua Pancho. Toka tu Morogoro, Willy Sykes alimleta akaanza kufanya kazi katika studio za Zab Record, na ni mmoja ambayo watu ambao nimefanya nao kazi zangu za kwanza kwanza zile ambazo hazijawahi kutoka kwenda mainstream, lakini pia ambazo zimeenda mainstream. Nakumbuka kuna wimbo wangu nimefanya na Mwana FA, Many Play Remix.
Baadhi ya Watanzania hawawezi kuappreciate kazi na kipaji chako unachokifanya mpaka watu kutoka nje ama kufariki. Kwa namna moja au nyingine, umeichukuliaje posti hiyo na tukio kama hili linaloendelea?
Mara nyingi Watanzania wako hivyo, they don't appreciate mtu akiwa hai. Kuna watu ambao wamefanya vitu vikubwa, kuna watu washawahi kufanya vitu vikubwa, kuna watu wanaendelea kufanya vitu vikubwa, lakini they don't appreciate. Watanzania tukiwa Afrika, wako wa design hiyo, especially hapa nyumbani. Kwa posti hiyo, nafikiri marehemu sio mtu wa kwanza kuongea hiyo point au hiyo statement, na mimi naikazia pia kwamba tujifunze ku appreciate watu wakiwa wako hai, umeelewa bwana. Uki appreciate mtu akiwa hai, ukimsupport huenda akafanikiwa zaidi. Kuna watu kibao wanafanya vizuri, kuna watu washawahi kufanya vizuri mpaka ile wanapokuwa disappoint mpaka wanaingia katika mambo mengine. Usikute watu wasipo ku appreciate tu, unaona kama da unafeli, umeelewa bwana, na vitu kama hivyo. Kumbe watu wakikupa hope na wakikusifia, watu wengi wanapokujua, deals zinakuja, mafanikio yanakuja, na wewe unapoona unazidi kuwa strong katika njia moja au nyingine. Kwa hiyo niseme kwamba statement ya marehemu ni statement ya kweli. Sitaki kusema kwamba nachukia kwa watu ambao appreciate, lakini tujifunze kubadilika Watanzania. Pale mtu ambapo anafanya kitu kizuri, mtu ambapo anafanya jambo zuri, tujifunze ku appreciate na yeye aimfikie habari kwamba hey, bro, bwana dada, umefanya kitu kizuri, na tumsupport katika njia moja au nyingine, na sio tu wananchi, serikali na watu wote ambao tupo hapa nchini Tanzania, tujifunze hilo swala. Madogo ambayo alifanya marehemu, you never know angekuwa wapi na vitu kama hivyo. Though msiba ni jambo ambalo kila mtu ajui, Mwenyezi Mungu ndo anajua, ajui siku yako, lakini pale mtu ambapo anafanya kitu hata kidogo, ukimpa heshima yake, mtu anakuwa na feel so good.
Okay.